Tuone miradi ambayo imefanywa na Jubilee government wakati huu wa mwaka 2016. Mimi najua nikirudisha hichi kipaza sauti nitawashwa kweli kweli hapa na watu wengine.
Twaweza tukaketi tukaota, tukatamani, tukachora, lakini ukiona vyaolea vimeundwa.
Kitu nataka nione hapa kitangazwa leo ni kwamba kuanzia sasa Jubilee government itawacha mabilioni kadhaa kwa watu wa Mombasa kwa miradi mapya.
Mbele ya Mwenyezi Mungu safari hii, yule ambaye atadhubutu kutisha mwananchi ati wewe ni hii, wewe ni ile, wewe huwezi kuongea hapa, ujue ile hatua utachukuliwa ni wewe na Mungu yako mtaombana.
Na mimi nikisema hivyo sina uadui na mtu. Siasa ni kujitetea.
Hata ikiwa imeanza miaka 10 iliyopita, na Mheshimiwa Governor, wewe ni ndugu yangu, miradi mimi nimekuwa meya hapa, kuna miradi yameanzishwa kabla mpaka leo haijafanyika.
Naam, ndio hali ilivyo tunapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Tumesalia kama miezi 8 hivi kabisa, alafu tunakuwa na uchaguzi mwingine. Lakini ndio hivyo, kuna mapambano ya kisiasa sana, na tume ya utangamano vile vile inatakiwa ifuatilie mambo haya kwa kina. Profesa Naituli, unasemaje kuhusu haya makabiliano ya wanasiasa yana athari gani kwa wananchi?
Makabiliano ya wanasiasa hawana athari yoyote kwa wananchi kwa sababu sisi ni demokrasia, na kama hakuna makabiliano kama haya hatuwezi enda mbele.
Ndio.
Tunataka wananchi wa Kenya wajue ile kitu Waingereza wanasema tolerance, kwa sababu lazima tuwe na maoni tofauti.
Ndio.
Alafu hiyo maoni tofauti hiwe ni maoni ya mdomo, si maoni ya kufanya ile mambo ingine ambaye ni kinyume cha sheria.
Kama uchochezi.
Kwa hivyo kama uchochezi, hiyo ni makabiliano, hiyo yote ni sawa. Lakini kile kitu sisi tunaona kama tume ambayo inatupeleka vibaya, wananchi wa Kenya wana ile kitu kwa Kiingereza inaitwa negativity. Wanaangalia kila kitu na ubaya.
Naam.
Hawaangalii pande ile ingine ambaye ni mzuri. Na unajua Waingereza wana kitu ingine, Kiingereza si Waingereza wa kutoka Uingereza, but in the language iko kitu inaitwa consciousness. Sasa ukidevelop consciousness ambaye ni negative, ina effect, inaingia kwa watu wengine mpaka ikaingia sasa inakuwa hiyo ni new culture.
Ndio. Naam. Naam.
A negative culture. Sasa sisi tunataka wananchi wa Kenya waangalie positive ambaye ile kitu inatuserve.
Ndio.
Alafu hiyo tuinue. Sasa tukiinua ile kitu inatuserve itaunganisha sisi.
Naam.
Tuwashane na negativity.
Naam. We ni wa chama gani kwanza?
Mimi ni wa chama wa KANU.
KANU damu.
KANU damu.
Naam.
Ndio.
Nataka kujua katika kaunti ile ya Samburu, unashirikiana aje na wajumbe wengine wa vyama mbalimbali kama vile ODM na kadhalika katika hili swala la kuleta amani?
Samburu.
Je, mnafanyaje kuunganisha watu wote kupitia vyama tofauti tofauti?
Kule Usamburuni tuko na madiwani 15 wale ambao wanachaguliwa na 11 ambayo ni special elected. Na shida iko kwa sababu mimi kati ya wale, mimi peke yangu nini ni ya jamii mwingine, ingawa kuna mwingine mlemavu wa jamii mwingine, lakini majority ni ya jamii mwingine. Na hii jamii mbili ambayo wanasosana, ambayo mimi ni jamii moja na wale wengi ni jamii mwingine. Sasa unaona kwamba sasa tunachukua nini, kila mmoja anachukua naenda kwa jamii yake. Na kwa hapo sasa unaona kwamba uzito inaelekea ile pale ya wingi. Na upande wa wachache wale ambao nini wale hawana nguvu, iko na shida.
Ndio. Lakini watu wanapofanya uchochezi kwa mfano katika mikutano, kuchochea jamii moja dhidi ya nyingine, kuna hatua zimechukuliwa, yani nyinyi wenyewe pengine kutafuta tume ya Bwana Naituli hapa ama kwenda katika polisi, kwa sababu hata rais amesema hatavumilia watu kuanza kutukanana. Kuna kitu kama hicho kinafanyika huko?
Kwa upande wetu wa Baragoi ndio tulisosana kwa muda mrefu, alafu siku moja tulienda Nanyuki na tukazungumza na tukaweka yale ambayo ni uamuzi ile ambayo tutafanya, lakini ilikuwa katika karatasi tu peke yake,
Lakini vitendo
kwa vitendo hakuna, kwa sababu tuliachia kule tu. Tuliporudi nini, kwa sababu watu 7 ilichaguliwa katika kila jamii. Tuliporudi Baragoi hakuna facilitation, hakuna nini. Sasa kwa siku ya kwanza Wasamburu tuseme Waturkana waliiba nini? Jamii ya Turkana walichukua mali ya Samburu.
ni madai hayo. Ni madai.
Alafu mwisho yake hawa wale saba walijaribu kwa seme katika nini, wakarudisha. Alafu tena hiyo jamii nyingine iliibiwa, wale wa jamii nyingine walijaribu. Kwa hivyo walijaribu, lakini kaelekea pahali ambayo nini, wakashindwa na kazi. Wakashindwa facilitation. Sasa na mwenye jukumu vile tulisema ni serikali asaidii, mwenye mamlaka asaidii.
Wewe Prof, wewe ulikuwa katika huo mkutano?
Hayo mkutano sisi tulitengeneza, tuliwaleta pamoja na walikubaliana vizuri sana.
Naam. Ndio.
Watafanya kinyume ya vile amesema tu saa hii, wale watu yote waliiba. Tulikubaliana mwizi ni mwizi.
Ndio.
Mwizi awe ni Mturkana, awe ni Samburu, ni mwizi.
Naam.
Na huyo ni mtu gani?
Ndio.
Moja. Si jamii, hakuna jamii ya watu waizi. Jamii watu ni wazuri, lakini hiyo watu ambaye ni waizi.
Naam.
Unaona, hiyo hatukuweza.
Ni sasa
Lakini vile amesema ni ukweli.
unasema kweli, hakuna
Lakini vile alisema pia hatuna resources ya kutosha sisi kuingia ndani kukutana na watu kila siku huku, tuwaambie mwizi ni mwizi na mwizi hana jamii, ni mwizi, ni mhalifu.
Na mmeambia Bwana Rotich aongezee mgao kwa bajeti ama?
Sisi tumezungumza, chamani wetu Mheshimiwa Kaparo amefanya mazungumzo mingi, lakini sisi tunaona hata sisi tuna jukumu ya kufanya ya kuelimisha serikali ya Kenya hii kwa ile inakuja serikali zote, ili tujenge utaifa, kwa sababu kuna utaifa na kuna nchi.
Naam.
Hii nchi iko na taifa mingi, taifa zinaelekea njia zake mingi namna hii, lakini taifa moja inaelekea njia moja.
Naam.
Sasa in fact hii tume yetu ingetengenezwa miaka ya 63 ili kwa sababu tukienda kwa wananchi wa Kenya wanaonanga sisi ni neutral, sisi hatuko bande ama bande gani hiyo ingine, na wanatusikiliza sana. Sasa hii tungekuwa na resources za kutosha, tuende chini kama vile alisema huko, tulimalizia Nanyuki, hatukufika huko ndani, lakini tumeenda ndani, ni vile hatujafika watu gani wengi. You know, iko ile inaitwa critical mass, ile ambaye wajue kazi, kama vile nilianza msemo wa kwanza, wananchi wa Kenya band hizo zina taabu, hawajajua kazi ya serikali. Kwa hivyo mhalifu akikuja anaiba, wana bypass serikali, wana organize silaha zao, wanaenda kufanya nini? Kulipiza kisasi. Lakini wangeenda kwa serikali, serikali ingeenda itafute hiyo waizi, wachukue hiyo waizi na warudishe mifugo. Sasa ile haraka ya kumbypass serikali ndio inatuletea hii taabu. Nao hiyo inaweza kutolewa na elimu, elimu ya machinani. You know, hii kitu wanaita civic education ni elimu ya nini? Ya mashinani, but it must be massive.
Ya mashine. Naam.
It must be big.
Unasemaje, ni kwamba serikali inatengwa kwa huu mpango ama shida iko wapi msemaji?
Paul, mtizamo wangu ni kwamba tukiangalia tunasema ni uhalifu, lakini ni uhalifu wa kiwango kipi?
Naam.
Manake kule kwetu Uluyani mtu akija akiiba mhalifu anaiba ng'ombe moja, ng'ombe wawili ama kuku hivi.
Makuku hivi.
Lakini hapo unapata kwamba ni mifugo zaidi ya 500, ambapo amesema kwamba this is commercialization of huo uhalifu. Lakini mimi kwangu nikitizama, nimefanya utafiti hapa na pale, nasema ya kwamba suluhisho si mazungumzo peke yake. Vita vilivyoko katika maeneo haya Baragoi, Samburu na Turkana, Marakwet wa Pokoti na Turkana ni vita vya kirasilimali.
Tana River.
Watu wanapigania rasilimali, watu wanapigania mifugo, maanake hiyo ndio rasilimali ya pekee. Wale ni wakulima wafugaji, na hakuna rasilimali nyingine ambayo serikali imepeleka kule. Mashule pale hayapo, barabara hazipo. Basi inakuwa ni kwamba watu wapigane tu. Nenda eneo la Karamojong hivi sasa, wakati serikali ya Uganda ilijitolea kusema kwamba lazima tupate suluhisho, shule zilijengwa, barabara zikajengwa, njia mbadala ya kutega uchumi ikapatikana, ya kwamba sasa wale wa Karamojong basi sasa si wakulima wafugaji peke yake, bali wanafanya ukulima ule mwingine na wamejiondoa kabisa kutegemea mifugo kama njia ya maisha. Na hii ni mbinu ambayo tungeitumia hata sasa hivi, na nafikiri serikali ya Rais Moi ilijaribu, maanake ilifungua lile bwawa la Turkwel wakiwa na nia kusema kwamba ile eneo ya Turkana kuwe na ukulima wa unyunyiziaji shamba maji.
Ni mashamba maji.
Lakini kwa sababu za ufisadi Kenya, kama unavyoelewa, huo mradi ulizimika hivyo hivyo. Kwa hivyo nafikiri lazima tuangalie, tuseme kwamba eneo la Baragoi, mimi kwa mfano ningesema ya kwamba ile eneo ni eneo ambalo tumepoteza mpaka provincial commissioner aliuawa katika eneo hilo, na district commissioner helicopter iliangushwa, tumepoteza maafisa wa polisi. Kwa nini tusiseme kwamba basi chuo cha mafunzo cha kijeshi kipelekwe kule? Manake hiyo itakuwa ni njia mbadala, manake vijana pale watapata kazi, kuni zitaletwa, na pia tutakuwa na presence ya serikali katika eneo hilo.
Lakini nini jeshi?
Huo ni mfano tu.
Naam.
Huo ni mfano tu ya kusema kwamba hayo maeneo lazima yafunguliwe. Lazima tuwape wananchi mbinu tofauti ya kujipatia riziki, ambapo hivi sasa katika haya maeneo ni mambo ya mifugo, ndiposa unasikia hawa wanaiba ng'ombe kule, wanapeleka huku, hawa wanakuja wanaiba ng'ombe.
Ndio.
Hawapiganii kingine chochote bali ni rasilimali. Nafikiri lazima tuangazie hilo swala. Na ndipo sasa tupate tume pia ikija ije na mafunzo pia, waambie si ng'ombe tu ambayo unaweza kufanya uishi katika ulimwengu huu.
Yeah. Let me just interject kidogo. Niseme it's partially true, ni partially ukweli that si watu wanapigania ng'ombe, lakini si ng'ombe peke yake. Iko tabu ingine ambayo imeletwa na global warming.
That is it.
Iko ukosefu wa maji.
Ndio rasilimali hizo sasa.
Saa zingine hawa wananchi wa Kenya wanapigania maji kama vile tuliona huko Tana River.
Ndio rasilimali hizo.
Wakati wa Mwingereza Tana River iko ilitengenezwa njia ya hawa Wasomali wanaitwa Abdalla kuingia kwa mto.
Naam.
Sasa wakati hii serikali yetu ilikuja, wali hapana, sio serikali yetu ya hiyo serikali ya Mwingereza.
Ndio.
Hii watu walipiga kura sijui 1957 walikuwa wanatuambia huko, unajua sisi tunaenda mazinani sana. Wanasema wakafika kura ile ya kwenda Somalia. Sasa serikali ya Mwingereza ikafuka hiyo mto Tana River ikapeleka mpaka kilomita 3 ama 5 huku ndani huko. Sasa wakafungia hii watu maji. Hiyo mashamba ikawa mashamba ya nini? Ya watu. Unasikia? Sasa hiyo inaleta conflict. Hiyo ni nini? Ni kutojua, kwa sababu kwa sheria ya Kenya kila mtu ana access ya mto. Unasikia? Lakini sasa watu wengine wanasema hii ni mto ya, hii ni shamba yangu na huwezi kufanya nini? Kupitia hapa. Ndio sisi tunasema iko kile inaitwa soft approach. Unajua kwa sababu ya training yake ya GSO iko hard approach ya kusuluhisha na iko ile inaitwa soft
Naam. Approach.
Soft approach.
approach. Soft approach sasa ni kukutana na watu, unawaambia sheria yetu inasema kama mtu yuko hapa, kila mwananchi wa Kenya ana right, haki ya kufanya nini?
Yeah. Ya kupata
Ya kuenda kwa hiyo maji. Alafu mkubaliane. Mkukubaliana hiyo suluhu imefanya nini?
Naam.
Imekuja. Lakini ningetaka wazo kusema kitu moja ametaja na mimi
Katika kumalizia manake muda umekwenda sana.
nimeanza tu kufikiria hii saa hii. Saa zingine wazo, unajua Mwingereza wakati alikuwa hapa alitambua ile inaitwa threat to the Kenyan state.
Naam.
Akasema, akaona kama ni watu wa Central Kenya.
Sasa akaweka military establishment zote nini hapa.
Centralized.
Nao kwa ile inaitwa ease of mobilization. Sasa tunasema kwa sababu tabu yetu sasa haiko ndani ya Kenya, iko kwa mipaka yetu. Vile amesema tungetoa hizi bases zote tupeleke wapi? Kwa mipaka. Hii ingesaidia.
Naam. Unasemaje katika hali ya kumalizia malizia?
Mimi ningesema hivi. Serikali iko.
Naam.
Katiba iko. Na structures siko. Na mamlaka siko. Kuanzia juu, Rais Uhuru anafanya kazi mzuri, Nkaissery anafanya kazi mzuri. Sema kufika kule chini, kwa mfano kwa na Baragoi, mimi nalaumu hasa zaidi wale maofisa wa administration.
Naam.
Sio wa polisi, wa administration hao wanaitwa county administrators. Sio watu wazuri. Kwa sababu wamechukua watu wengine kwa marafiki na watu wengine kuwa nini?
Naam. Naam. Maadui.
Maadui.
Naam.
Alafu tena sema hii kitengo ya upelelezi kule Samburu iko na shida. Kama mtu anakaa kwa nyumba alafu mwanasiasa anakuja kumvisit kule, hujasikia? Na report ile ambayo analeta hapa juu ni tofauti. Ndio maana yake tuko na mikutano ile ambayo nini inazunguka hivi.
Naam.
Tuko na agreement ile ambayo nini haitekelezeki.
Naam.
Kwa hivyo mimi ningeomba.
Asante sana. Asanteni sana wageni wangu. Naam, yamekuwa ni mazungumzo kuhusiana na suala la usalama na amani katika maeneo mbalimbali. Tumezungumzia kuhusu eneo la kule Baragoi, West Pokot na Baringo, maeneo ambayo yamekuwa yakiwa na matatizo kama wizi wa mifugo na kadhalika, na hata watu wanauawa pamoja hata na maafisa wa polisi. Tumekuwa na zungumza na Bwana Lawrence ambaye ni mwakilishi wa wodi kutoka maeneo ya Samburu. Vile vile tumekuwa na Bwana George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama na aliwahi hudumu katika kikosi cha GSU kwa siku nyingi, kikosi ambacho kinaogopwa sana nchini Kenya. Hali kadhalika tumekuwa na mpatanishi hapa, manake studio iliwaka moto kidogo, tukawa na Profesa Naituli ambaye yuko katika ile tume ya utangamano wa kitaifa na wanahakikisha kwamba Kenya lazima kuwe na amani. Hadi wiki ijayo, kumbuka katika kipindi kijacho utakuwa na Francis Mtalaki katika kipindi cha Afrika Mashariki ambacho kitakujuza masuala mengi ambayo yametokea katika nchi mbalimbali, si za Afrika peke yake bali za ulimwengu mzima. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama KTN News. Asante sana.